Watuhumiwa watatu wa mauaji ya kukata watu makoromeo wamenusurika kuuawa katika kata ya Gera wilayani Misenyi mkoani Kagera baada ya wananchi kuzingira kituo cha polisi cha Kanyigo na kutaka wakabidhiwe watuhumiwa hao. Watuhumiwa hao kwa sasa wanashikiliwa katika kituo kikuu cha polisi mjini Bukoba kutoka kituo cha polisi Kanyigo mahali walipokuwa wamehifadhiwa hapo awali. Taarifa kamili na Mariam Emily.
Watuhumiwa hao Kassim Majaliwa kwa jina maarufu Dr. Kamzizi ambaye ni mganga wa jadi, Zuberi Ayubu ambaye ni raia wa Uganda pamoja na Jovina Josia ambaye anatuhumiwa kuhifadhi watuhumiwa hao. Afisa upelelezi wa jeshi la polisi mkoani Kagera ACP Julius Mloto anasema kiini cha kuzingirwa na kutaka kuuawa kwa watu hao ni matukio mawili yaliyotokea Juni 19 na Juni 20 kwa Gosbert Ndietabula na Nurudini Nuru katika kijiji hicho ambao miili yao ilikutwa imetupwa vichakani baada ya kukatwa sehemu ya shingo na vitu vyenye ncha kali.
Zilipatikana taarifa kwamba kuna watu watatu ambao walikuwa wako kwa nyumbani kwa Jovina Josia ambaye alikuwa amewahifadhi, na watu hao waliaminika ni watu wanaodaiwa kwamba wanakata makoromeo. Kufuatia taarifa hizo, hawa watuhumiwa walikamatwa wakafikishwa kituo cha polisi Kanyigo. Tarehe 23 majira ya saa 3 wananchi wapatao karibu 300 walijikusanya na kwenda kwenye kituo hicho cha polisi kutaka kuwaua watuhumiwa hao. Bahati nzuri jeshi la polisi lilikuwa imara, likaweza kudhibiti na kuweza kuwaokoa watuhumiwa hao na kuwakimbiza katika kituo cha polisi cha wilaya ya Misenyi.
Aidha, watuhumiwa hao wamekutwa na vitu mbalimbali zikiwemo nyara za serikali kama ngozi na mifupa ya wanyama mbalimbali, simu 10 za mkononi pamoja na sime na ala zake wanavyotumia kama nyenzo za kazi zao. Afisa upelelezi wa polisi mkoani Kagera ACP Julius Mloto amewataka wananchi kutojichukulia sheria mkononi hususan wanapokamata wahalifu.
Natoa wito kwa wananchi kwamba kuchukua sheria mkononi ni jambo baya sana, linafedhehesha nchi kama taifa ambalo ni huru na tunaofuata demokrasia. Tunashauri wananchi wafuate taratibu za kisheria. Mtu asimhukumu kwa sababu wanamuhisi. Kumuhisi peke yake hakutoshi kutoa uhai wa mtu.
Matukio ya uhalifu ya kukata watu wasio na hatia sehemu ya shingo yameanza tena katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kagera yakihusishwa na imani za kishirikina. Mariam Emery, Star TV, Kagera.